Dozen Selection.
Nini hasa ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye movie ya Olema?
Kuna
Umecheza sini nyingi sana, tumeona vipande vingi sana, lakini obvious kutakuwa na kipande ambacho ukikiangalia unatamani hata ukiangalia mara kumi kumi hivi.
Mi kiukweli vyote, yaani sina kipande maalum, vyote.
Okay.
Kwa experience yako ambayo umekuwa na shoot movie since miaka yote hiyo mpaka sasa hivi, utofauti wa miaka wa sehemu zingine na Arusha au experience ambayo umeipata tofauti ni ipi?
Nimeona Arusha pako calm, yani hapana usumbufu kwenye kushuti, kusema kwa maana ya kwamba makelele na nini, unajua tukiwa na shoot tunahitaji utulivu. Kwa hiyo Arusha angalau kumetulia na watu wa Arusha wana ushirikiano mkubwa.
Kamera,
Shida tu ilikuwa kwenye uigizaji kwa sababu waliocheza wengi walikuwa sio wasanii.
Scene ipi ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwako?
Ilikuwa scene ile ya
Ile unamtaka mtoto ile.
yeah,
Kuna namna fulani imekugusa ile.
ilinigusa sana, yaani nijikuta nalia kweli.
Okay, sawa. Ulikuwa unachukuliaje ile moment ambayo pia like kama kuna masaa yule mwanamke anakufukuza pale nyumbani uondoke, ulihisi kama unanyanyaswa? Uliwahi kupitia moment kama hii labda?
Kiukweli sijawahi kupitia hiyo moment.
Ulikuwa unaichukuliaje wakati unaigiza ile scene?
Nilikuwa na feel, yani nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa nawaza mtu ambaye angekuwa nafasi yangu kiukweli kweli anajisikiaje. Kwa hiyo sio kitu kizuri.
Nataka nifahamu kumconvince mama kukupa mtoto mdogo kama yule, how was it kwanza?
Yaani nilicho kilikuwa kitu kigumu kuliko vitu vyote. Kwa sababu yule mtoto alikuwa ametoka kuzaliwa.
Alafu na mazingira yenyewe yale yalikuwa sio rafiki kabisa.
Yaani alikuwa ametoka kujifungua. Yeah.
Umegusia tamaduni za Kimasai haswa ili la ubaguzi, inaonekana kwamba wana mila zao ambazo wanaziangalia haswa kwa mwanamke, lakini pia kuna baadhi ya mtoto akizaliwa na mwanamke ambaye hawamtaki ni kama kafara, wamesema. Sasa zile nadhani ni jamii zote za Kitanzania zitafurahishwa na kile ambacho kinaendelea, au nadhani kuna mila zao ambazo waendelee kuziishi kama Wamasai?
Kwanza lazima itambulike kwamba ni historia ya kufikirika, lakini ilichezewa tu Masaini.
Okay. Yes.
Na tulitaka tu kupeleka message ambazo kuna watu zinawatokea, sio tu kwenye mila, sio kwamba ni mila za Kimasai, kuna jamii zinafanya mambo kama hayo kwenye maisha ambayo tunaishi.
Yeah.
Lakini historia ya kufikirika, sio kwamba Wamasai wako hivyo. Wamasai ni watu wazuri sana.
Yeah.
Taarifa zinasema kwamba sehemu ambayo mmeshuti una historia nayo, ikoje?
Yeah, wakati na shoot pale nilibahatika kuongea na babangu, akaniambia hiyo sehemu ambayo tunashoot na ndio sehemu ambayo yeye ametokea.
Irene,
Kwa mara ya kwanza Krish alikuwa hajaona, ulisema hujaona hii movie, na mara zote wanasema kwamba mtu ambaye hajaona movie akiona kwa mara ya kwanza anakuwa na picha nzuri kabisa ya movie ile ikoje. Krish, tuelezee kwa ufupi, umeonaje movie ya Olema?
Movie Olema ilikuwa movie nzuri sana. I enjoyed it and it was out of all of the movies I've ever watched here in Dar.
Yeah.
I'm not a fan of Bongo movies, but this is the first movie that I can say that I liked it.
Kwa hujawahi kuangalia movie yoyote ya mama yako?
Basi.
Kuna waigizaji wengi sana ambao pia wamehusika kwenye, tunataka tuzungumze na jamaa.
Basi. Mwacheni mtoto.
Njoo hapa.
Yeah, sogea.
Naomba nikutoe mic.
Mshikaji.